Katika mchezo wa kirafiki ambao wekundu wa Msimbazi Simba waliucheza kunako siku yao ya Simba Day kunako dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni sherehe nzuri iliyojaza uwanja, unaweza kusema hivyo, ilikuwa ni pomoni sana kunako dimba la Benjamin Estadio de Mkapa, ambako pasina shaka yote dimba lilitapika na nje ya uwanja wakati ikiwa imetimia saa 10, saa 11 pale tulishuhudia kukiwa na idadi kubwa sana ya mashabiki ambao walishindwa kuweza kuingia ndani kutokana na idadi kubwa ya mashabiki walioingia na kukosa nafasi kwa wengine. Lakini vyovyote vile naweza ukahakikisha kila kitu kinachukua nafasi na ukaangalia uwezekano mkubwa wa yale ambayo yanachukua nafasi katika mchezo huo. Moja kati ya matukio makubwa, nini ambacho kilichukua nafasi kwa upande wako, nini ambacho ulikishuhudia ni kuhusiana na pambano hilo, ukiachana na matokeo ambayo Simba waliweza kufungwa bao 1-0 katika mchezo huo, huku kocha Didi Gomes da Rosa akikiri kwamba alijifunza jambo na hivyo pia akiwa na nyakati nzuri sana za kuweza kushuhudia kikosi chake hicho. Lakini mchezaji wa Kitanzania akicheza mchezo wake wa kwanza kunako klabu ya mabingwa mara 4 wa ligi kuu Tanzania bara mfululizo Simba Sports Club, si mwingine ni Dennis Kibu akitoka kwenye jezi ya zambarau na hivi sasa akivaa jezi nyekundu ya mnyama Simba. Unaweza kusema ametoka timu kubwa, anavyopokea mpira, anavyoachia, anajiamini, hana papara, anacheza kikubwa na kwa kujiamini utadhani ni mchezaji wa kigeni mwenye profile kubwa sana. The man is fantastic forward, ni Digala haswa, ni moja kati ya wachezaji bora wazuri ambao pasina shaka yote. Lakini ukiangalia Simba ni ile ile, aina yao ya uchezaji haibadiliki. Wamejitahidi sana kuweza kuwadhibiti TP Englebert Tuswe Mazembe na kuweza kunyima kabisa pumzi. Shida iliyokuwa upande wao ni mtu wa maamuzi katika eneo la juu. Morrison muda mwingi alikuwa anachelewesha mashambulizi au pasi licha ya kufanikiwa kutembea sana na mpira. Rally Bwalya ni kiungo mzuri mnyumbulifu, lakini simuoni kama ni mrithi wa Chama kwa sababu anapenda kukaa eneo la katikati ya uwanja kuliko kukaa karibu na box. Walikosa mbeba maono kwa maana ya Louis Miqsone ambaye anaweza kulisogelea lango bila hofu. Hata hivyo pia kuziba nafasi hizo mbili sidhani kama inapaswa kufanyika kiufundi bali kimbinu. Kwa timu walivyonayo kimfumo, naamini Simba wanaweza kuwa bora endapo mwalimu atakuja na mbinu mbadala, ingawa watakosa ufundi wa Luis pamoja na Chama. Hili ni jambo ambalo unaweza pia ukalizungumza na ukalieleza moja kwa moja. Moja ya wachezaji waliokuwa wa moto sana katika mchezo huo ni pamoja na Sadio Kanoute. Unaweza ukasema Simba kama ambavyo wanachezaga ati yao kimfumo bado ni vile vile, lakini wamekosa tu mchezaji mbunifu katika final third na mchezaji mwenye uwezo wa kulazimisha proper finishing. Unaweza ukasema kwa ufupi wamemkosa Chama Luis. However, bado mapema wanaweza kuziba changamoto hiyo kwa kutumia mfumo. Na ukiangalia Kibu Dennis ni mmoja wa wachezaji ambao wanajituma sana na hivyo anahitaji muda tu kuweza kuhakikisha kwamba anaingia kwenye mfumo huo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kocha kuweza kuimarisha na kutengeneza uhusiano baina ya kile ambacho anakiona kwenye mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya michuano ya kimataifa, lakini michuano mingine tofauti tofauti ambayo inawakabili wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo na tamasha hilo lilofanyika. Naamini kuna kitu wamekiona kiufundi na hivyo kila kitu kinashuhudiwa na kinasubiriwa kuweza kuonekana ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi, ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima, kukiangalia uwezekano wa kuangalia na kuchambua kile ambacho kipo katika mwendelezo huo wa kikosi cha Simba. Ukiangalia uwezo mkubwa baadhi ya wachezaji walioingia, kwa maana wachezaji ambao ni wageni ama wapya. Mechi ya kirafiki yenye hadhi ya mashindano ya kimataifa, umepigwa mpira mwingi sana, kila timu imepata kitu ambacho kinaondoka nacho katika mchezo huo. Kuna mtihani mkubwa sana kwa mlinzi yeyote wa Simba kupenya na kuchukua nafasi ya katikati ya Pascal Sejiwa na Joash Ochieng Onyango. Hawa wanaume wawili ni kila kitu katika safu ya ulinzi ya Simba. Pasi sahihi kutokea nyuma, wamekuwa na makadirio mazuri katika kuzuia mipira, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. TP Mazembe ni wale wale wagumu wa kufungua na wanafanya pressing ukiwafikia katika eneo lao. Ubora wa kila mchezaji unao ndani ya dakika zote 90. Didi Gomes da Rosa alianza na mfumo wa 4-2-3-1 na timu iliposhambulia ilibadilika na kuwa 4-3-3. Kuna nyakati Simba haikuwa na madhara katika eneo la mwisho kwa sababu ya kukosa idadi kubwa ya wachezaji 2 v4 au 3 au 4. Walinzi wa TP Mazembe walifaidika muda mwingi kwa wao kuzidi idadi ama kuzidi idadi kubwa kwenye eneo hilo. Sadio Kanoute kwangu ndiye nyota wa mchezo, mtulivu, pasi sahihi, anakaa katika maeneo sahihi na asilimia kubwa ya pasi zake zilikuwa mbele. What a midfielder, kosa moja goli moja. That is football, na tunafahamu hivyo ndivyo ambavyo mpira ulivyo mara zote na utaendelea kuwa hivyo katika wakati wote. Sadio Kanoute amecheza vizuri sana, box to box midfielder, pasi sahihi za mbele, mikimbio sahihi katika maboksi yote mawili. Kwa kiasi kikubwa alipata utulivu Simba na iona double pivot yake Tadeo Lwanga. Hii pengine ikawa ni changamoto mpya kwa Mzamiru Yassin katika majukumu yake ya kikosi hicho cha wekundu Msimbazi Simba, na pasina shaka yeyote, na unaweza ukaangalia ukaniambia moja kwa moja hata wewe kile ambacho umekiona kwenye mchezo husika na ukadhibitisha hicho, na unaweza pia ukaangalia kwa kiasi kikubwa kile ambacho ni kimeweza kutokea katika mchezo huo, lakini kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo tumeshuhudia na tumeona kilichoweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzuri na wakati bora sana. Dirisha kubwa la usajili lililopita, Simba imeondokewa na wachezaji wake nyota wawili ambao walikuwa muhimu kwelikweli, Clatous Chama na Luis Miqsone. Kuanzia mashabiki wa Simba, benchi la ufundi na wachezaji walikuwa wanajua Luis alikuwa anaondoka muda wowote kwenye klabu ya Simba. Swala la kuondoka kwa Chama lilikuja kama surprise kwa mashabiki, lakini taarifa za ndani ni kama Chama aliomba kuondoka mara baada ya ofa. Alitumia muda mwingi sana kuongea na kocha amruhusu akatafute changamoto mpya. Nilikuwa natamani nije kuiona Simba inacheza bila Chama, hasa kwenye uwanja wa Taifa. Chama alikuwa ndio ubongo wa Simba. Chama alikuwa anaamua Simba ikimbia au icheze taratibu kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Chama alikuwa kama software kwenye mfumo wa Simba. Ubongo wa Chama uliwezesha Simba kucheza haswa soka biriani, ila Chama asiwadhuru basi natakiwa kukata mifereji ya yeye kupokea mipira. Simaanishi kwamba Simba haiwezi kucheza bila Chama, ila namaanisha kwamba benchi la ufundi la Simba lina kazi ya kubadilisha mfumo baada ya Chama kuweza kuondoka. Kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya TP Mazembe, nimeona Rally Bwalya akicheza maeneo yale, ila bado hajapata utulivu kama ilivyokuwa kwa Chama. Hata Chama hakupata ule uhuru wa haraka, alihitaji muda. Basi mashabiki wa Simba wanahitaji kutoa muda kwa benchi la ufundi. Didi Gomes da Rosa alikuwa anajiandaa kumpoteza Miqsone, lakini hakujiandaa kumpoteza Chama. Kwenye maisha ya vilabu vya soka duniani kote, wachezaji huja na kuondoka, kama si leo basi itakuwa kesho. Kuna Chama mmoja tu na yule yuko Berkane pale Morocco. Ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kwa haraka haraka na pasina shaka yote utakubaliana nami kwenye hili ambalo nimelizungumza na kuliweka bayana. Tamasha bora na zuri lenye kiwango cha hali ya juu, lenye kiwango ambacho kimesapotiwa vizuri sana na mashabiki wa Simba waliojitokeza kunako dimba la Stade Benjamin Mkapa, ambako tumeshuhudia mbungi la kibabe, mbungi ambalo kwa kiasi kikubwa limeweza kupigwa vizuri kweli kweli. Ukiangalia namna ambavyo changamoto zote zilikuwa zikikabiliwa na timu zote mbili kwa pande zote mbili, ilikuwa inaashiria ukubwa wa klabu zote zilizokutana, hasa mabingwa mara tano kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mkapa Stadium, Simba 0 TP Mazembe 1, Beleke Jean dakika 84 mara baada ya kosa la Simba walilofanya, mwishowe wakaadhibiwa katika mchezo huo. Klipu ambalo umelijifunza kwenye mchezo huu, niandikie maoni yako hapa, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tumia speed ya bando lako unalolitumia popote pale ambako unapatikana kuweza kuhakikisha kwamba unazifuatilia na kuzipata taarifa zote hizi zinazokufikia. Muda si mrefu taanza kukuletea vocha ya mtandao utakaokuwa unautumia kwa wiki mara mbili. Itakuwa ndivyo ambavyo unaweza ukanipata. Kuendelea kutufuatilia, utakuwa unapata vocha na kujiwekea bando huku ukiendelea kutazama story bila wasiwasi, huku ukiwa na uhakika kwamba.